Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana, ameweza kuandika hapa ujumbe ambao nimeona bwana, wacha nikusogezee mwana Together, ujumbe fulani hivi ambao mimi nimeufikiria mara mbili mbili na kugundua kwamba huu ujumbe japo huenda ameandika bila kuwalenga watu fulani, lakini kwa kuangalia tu maana yake unawalenga wale watu ambao walikuwa hawataki Hamisa Mobetto afanikiwe, walikuwa hawataki Hamisa Mobetto asonge mbele. Watu hawa, watu wengi wanawasema ni kina Diamond Platnumz, familia ile ya Mama Dangote, mawifi, mama mkwe, hawakutaka Hamisa Mobetto afanikiwe, lakini ya Mungu ni mengi. Hamisa kafika mbali zaidi, kafanya makubwa zaidi, na sasa hivi yuko huko Marekani anaenjoy, anakula maisha. Sasa Hamisa kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuandika kwamba if you want to be happy for the rest of your life, learn to love yourself, kwamba kama unataka kuwa na furaha maishani mwako pote, basi jifunze kujipenda mwenyewe. Learn to prioritize you, kwamba jifunze kujiweka wewe kwanza kabla ya watu wengine. Jifunze kujitanguliza mbele kwanza wewe kabla ya watu wengine. Hamisa Mobetto anaendelea kwa kusema kwamba learn to say no, jifunze kusema hapana. Manake kama pale unaona kabisa kwamba kuna mtu ambaye anataka kukupanda kichwani, learn to say no, jifunze kusema hapana, mimi siwezi hicho kitu. Manake hapa ni hizi tunasema ni ways za kuishi kwa muda mrefu na kuishi kwa furaha hapa duniani. Learn to say no. Learn to mind your own business, kwamba jifunze kufanya vitu vyako mwenyewe. Jifunze kujali vitu vyako mwenyewe na sio kufuatilia watu. Learn to mind your own business. Learn to care too much and lastly. Anasema kwamba learn not to care too much and lastly understand that you don't need everybody to like you. So hapa anasema jifunze kutojali sana watu kupitiliza, kwa sababu watu ni wasaliti, watu hawana shukurani, watu hawakumbuki fadhila. Kwa anasema learn not to care too much, lakini pia cha mwisho anakwambia understand that you don't need everybody to like you, kwamba jifunze kwamba unatakiwa ujue kwamba sio kila mtu lazima akupende wewe. Sio kila mtu lazima akupende wewe. Hata ukijipenda mwenyewe inatosha. Sio kila mtu lazima akupende wewe. Hata kama kuna watu wachache wanaokuelewa, hao hao songa nao mbele. Na sio kila mtu akupende wewe. Hakuna haja ya kila mtu kukupenda wewe. Kwa kuna wengine watakuchukia, kuna wengine watakupenda. Anasema stay dangerous, kwamba kaa kikatili. Ndio maana kuna ule msemo kwamba siku zote watu wenye roho mbaya huishi maisha marefu kuliko wenye roho nzuri. Kwamba wale ambao ni watu makatili, wasiojali kusikia watu wanasema nini, wasio care too much kuhusu watu, wanasema watu kwamba hao watu huishi maisha marefu sana kuliko watu wenye roho nzuri. Ndio maana wanasema vizuri havidumu. Vizuri havidumu. Siku zote vizuri vinawahi kupotea kuliko vile vibaya. Vibaya vipo siku zote, lakini vizuri havidumu kamwe. Unaona bwana. So ni ujumbe fulani hivi ambao nimeona nikusogezea mwana Together uweze kuona, lakini pia nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. Huyu akaja akasema hivi, ndugu wasanii hawaoni ama ni wivu? Kwa sababu kwamba wanaona haya haswa. Anasema tena wataanzia wapi? Maana ilikuwa kila mtu hataki kuonekana na Hamisa Mobetto karibu. Wamechunda kama miwa ya jana. Baby zao walai. Do. So by the way, huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba Hamisa Mobetto alitengwa na wasanii wenzie, alitengwa na mastaa wenzie, kila mmoja akawa anakwepa kuonekana yupo karibu na Hamisa Mobetto. Sasa hivi ametoboa, sasa hivi si tena wa viwango vile, viwango vyake vimepanda juu. So huyu hapa anasema kwamba wamechunda kwa sababu Hamisa kashatoboa. Kwa sababu kwamba hakika Mungu atatenda, anatenda kwa wakati wake tusiotegemea.
Yakaja akasema Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Kwa sababu kwamba leo shepu imezidi jamani, leo shepu imezidi. Yakaja akasema kwamba nalala ila nikiamka nitazungumza kitu. Yakaja sasa kwamba inabidi upewe bendera taifa Hamisa Mobetto ili uipeperushe huko kwenye mataifa. Yakaja akasema jamani, Misa wangu, we love you so much mama. Haya team Misa, gongeni like hapa na mnifollow guys. Kwa sababu kwamba dada ni mzuri sana huyu jamani, uzuri wako mzuri wa sura mpaka akili. Mashallah, mashallah, Mwenyezi Mungu aendelee kwa kufungulia milango ya riziki inshallah. Yakasema kwamba Mwenyezi Mungu akujalie na upate zaidi. Yakaja akasema kwamba my sister, Mungu azidi kukulinda wewe pamoja na familia yako. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema sukari guru, akamwekea emoji za love. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mimi nampenda Hamisa Mobetto kila nitakapomuona jamani. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri alafu mrembo sana. Huyu mwingine pia akaja akasemaje? Akamwekea emoji za makopa kama yote na nini. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba umependeza sana my love. Huyu akaja akasema enjoy Hamisa wangu, enjoy Hamisa wangu. Dada enjoy, kwa sababu kwamba anasemaje ende? Anasema kwamba and you are getting it. Huyu akaja akasema mrembo kama mrembo, role model wangu, she deserves better life. Endelea kuitangaza nchi yetu mrembo, wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba anakupenda bure mrembo wa taifa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema yes baby, we love you so much. Huyu akaja akasema kwamba sisi kama mashabiki zako Hamisa Mobetto tunaomba utakaporudi basi uje na Rick Ross Bongo. Mpaka sasa hivi Hamisa bado hajaonesha kama ameshakutana na Rick Ross au lo. Lakini yupo huko Marekani ana enjoy, anakula maisha, anafurahi kweli kweli, bila shaka, bila wasiwasi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema yes baby and we love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba anakupenda sana bure mrembo. Huyu akaja akasema dada mzuri sana huyu jamani, utadhani kajiumba mwenyewe. So yeah, ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.